Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe.
Umeweka live na unaangalia chini.
Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu.
Oh, iko live, iko inaendelea kwenda.
Wapenzi, tutafute upendo, upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe.
Haya, 1 2. Haya, sawa sawa. Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ameweza kutujalia tena siku ya leo. Tumeweza kurudi tena kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuendelea na shughuli ya kuweza kuangalia vitabu vinasemaje. Na tunasema ya kwamba tunawakaribisheni watu wote ambao wanasikia sauti hii na kuelewa lugha hii ambayo tunatumia, ili tuweze kukumbushana na kuelimishana maneno yanayohusiana na mbingu na ufalme wa Mungu. Kwa hivyo bila kubagua dini yoyote wala dhehebu wala kabila, tunakaribisha watu wote ili tuweze kukaa kwenye meza moja, tuweze kusoma kwa pamoja na kuweza kuongea mambo yanayohusiana na Mungu, ili tuweze kujua ni njia gani ambayo Mungu anataka watu waweze kuipitia ili mwisho wa siku waweze kuurithi ufalme wa Mungu. Maana dunia hii watu ambao wanaoikaa wanaona ya kwamba imeharibika, mwisho wake unakaribia kufika mwisho, na Yesu aweze kurudi na kurudisha ufalme wake. Kwa hivyo tunawakaribisheni tuweze kuangalia njia ambazo waliweza kuwekea wanadamu waweze kupitia ili mwisho waweze kumuona. Lakini duniani kumekuwa na mafundisho mbalimbali, maana mafundisho yameinuka mengine ambaye hata Mungu hakuamrisha watu wafundishwe, lakini kwa sababu shetani angali hai, hajakufa, ameweza kuwatumia baadhi ya watu na wakaweza kuwapoteza baadhi ya watu wengi sana duniani. Kwa hivyo ili tuweze kuleta mkutano huu, na ukiangalia kwenye meza unaona ya kwamba vitabu vimejaa, sio kitabu kimoja kiko kwenye meza, ni vitabu zaidi ya kitabu kimoja. Na vitabu zingine ambazo tumeweka kwenye meza hata hatuziamini, lakini kuna watu duniani wanaziamini, na kwa sababu ni watu wanaamini, tukaamua kusoma ili tuweze kuwasaidia wahusika. Maana ni ngumu sana kumtibu mtu bila kujua amegojeka ugonjwa gani. Wewe ukiwa daktari ndio mtibu mgonjwa, lazima kwanza umpime, ujue mgonjwa anaugua ugonjwa gani. Si eti ya kwamba mgonjwa akija kwa hospitali yako wewe ni kumdunga tu shindano na kumpa matembe na haujui amegojeka ugonjwa gani. Kitu ya kwanza ni kumpima na kuelewa ugonjwa wake ni gani ili uweze kuanzia matibabu. Kwa hivyo pia nasi katika kiroho lazima tuweze kuangalia watu wengine wanaamini nini, ndio tujue kama imani zao ziko na shida, na kama hazina shida waendelee kuziamini. Lakini kama zina shida, shida yao ionyeshwe, makosa ya hiyo imani ionyeshwe, ili wahusika waweze kufunguka macho na kufuata imani iliyo ya kweli. Na kuna baadhi ya watu wengi ambao hata Biblia hawajasoma, hawana, lakini wanaisikiaga tu ya kwamba kuna Biblia. Sasa Biblia yenyewe tumekuja nayo ili tusome hadharani. Wale ambao hawajawahi kusikia Biblia waisikie, wasikie ndani ya Biblia kuna kuwaga nini, ili waweze kujiamulia wao wenyewe. Hata Qur'ani, kuna watu wengi ambao wanasikiaga jina Qur'ani, hawajawahi kujua hii Qur'ani inakuwaga ya rangi gani, ndani yake kuna kuwaga nini, lakini tumekuja na hiyo Qur'ani na tutaisoma ili watu wajue ni nini kiko ndani ya Qur'ani. Vile vile kuna Biblia kadhaa ambazo zinatumika na madhehebu mbalimbali. Maana leo utapata ya kwamba Biblia zimeandikwa na watu, watu wamechukua mikono yao na wakaandika Biblia, na juu ya gaba wakaandika Biblia takatifu, lakini ukiangalia ndani wameharibu. Hiyo ni njia tu ya shetani kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu. Sasa ili uweze kujua ya kwamba kitu kimeharibiwa, lazima uwe na kile ambacho hakijaharibiwa ndio ujue hii imeharibiwa. Kwa hivyo hata kama utatusikiliza, kuna baadhi ya imani ambazo tutazikataa na hatutakataa.